Wanamtandao wa Jeshi la Wanawake TPFnet mkoa wa Morogoro wakiongozwa na mrakibu wa polisi Beatrice Lyamuya mapema leo wametembelea kituo cha kulea na kutetea haki za watoto wenye ulemavu wa akili na viungo kiitwacho Amani kilichopo kata ya Chamwino manispaa ya mkoa wa Morogoro. Ni safari iliyokuwa na furaha na bashasha tele iliyoanza makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro na kupita katikati ya mji wa Morogoro kuelekea kata ya Chamwino. Na huyu ni mkurugenzi wa kituo cha Amani Beatus Sewando akiwakaribisha wageni wake.
Kazi ya kituo hiki ya kwanza kabisa ni kutetea haki ya watoto hawa na kuwalea wale wasio na walezi. Hiyo ndiyo kazi mbili: kuelimisha jamii, kutambua kwamba hawa ni binadamu kama binadamu wengine. Imetokea hivyo wakati mwingine kwa sababu zilizosababishwa na kibinadamu au kwa sababu zozote zile za kibiolojia wataalamu wanasema. Pia huwa tunaenda inaitwa nani outreach, tunatembelea vijiji kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Tunaenda vijijini, tunatoa elimu, tunaalika, tunapitia wajumbe wa serikali, uongozi wa serikali, uongozi wa madhehebu ya dini yote, misikiti na makanisa, kwamba tunakuja hapo kutoa elimu ya watoto wenye ulemavu. Tunaomba wazazi waje hapo, basi tunawakuta watoto wengi wanakuja hapo.
Kiongozi wa msafara huo ASP Beatrice Lyamuya alikuwa na haya ya kusema.
Kwa niaba ya mkoa wa Morogoro na kwa niaba ya afande kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, sisi ni wanawake askari wa mkoa wa Morogoro, kwa pamoja kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani tuliguswa kuja kuwaona watoto hapa na kuja kuwasalimia na kuja kuwapa chochote kitu ambacho Mungu ametujalia. Na kwamba kama wanawake sisi tunatambua katika jamii kwamba kuna watoto, kuna watu wana mahitaji, na ndio tukasema sasa tuje hapa kwa ajili ya kuja kuwaona watoto wetu, pia kwa ajili ya kuja kuwafariji. Tunashukuru mmetupokea na tunashukuru kwa kupokea hiki chochote tulichokileta. Kupitia siku ya leo tunawaasa na tunawakumbusha jamii ambayo inatuzunguka, na si kwa mkoa wa Morogoro tu, hata kwa ambao wa mkoa mwingine ambao wako nje, tunawakaribisha pia kuja kuwaona watoto hawa kwa chochote. Kama ulivyosema, kuna changamoto za mishahara, kuna changamoto za vyakula, kuna changamoto za bima. Kwa hiyo kwa kupitia siku hii na siku ya kilele cha wanawake duniani, tunasi jamii na watu wengine tunakaribisha pia kuja kuwaona watoto hawa kwa chochote ambacho pia watakuwa wamejaliwa. Kwa niaba ya mkoa wa Morogoro tunawapa pongezi pia wafanyakazi, maana kulea hawa watoto, mtoto ambao hujamzaa, mtoto hali hii, kwa kweli ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwabariki na wabariki mno.
Mwisho kabisa, mkurugenzi wa kituo hicho alitoa shukrani zake za dhati kwa wageni na kuwataka warudi tena kwa wakati mwingine.
Nachukua nafasi hii kutoa neno la shukrani kwa tukio hili ambalo limefanywa na dawati wa kina mama maaskari wa mkoa huu wa Morogoro. Ni kitu ambacho sikukitegemea, Mara nyingi tunapoona maaskari tunatishika tishika, wakati mwingine tunafikiri kwamba moyoni sio wakarimu, lakini kumbe ni wana ukarimu wa kutosha kabisa. Nao wanaona changamoto zilizopo katika nchi yetu na zilizopo katika hapa mkoa wa Morogoro. Kwa uamuzi wenu wa kuja kuwaona watoto hawa, nasema asanteni sana, kwa sababu mtakuwa mfano na kielelezo kwa watu wengine.
Mimi ni Kasimu Akida.